Star wa muziki wa Bongo Flava Harmonize ambaye anafanya vizuri na ngoma yake ya DM Chiki aliyomshirikisha rapa kutoka nchini Ghana Sarkodie anazidi kukaa kwenye headline hapa Bongo. Ukiachilia mbali kukaa kwenye headline kwa ngoma yake hiyo mpya, lakini pia Harmonize kwa sasa anaonekana kuingia kwenye drama za mapenzi kati yake na mpenzi wake Sarah ambaye anasadikika kutoka kimapenzi na bouncer wa Diamond Platnumz Mwarabu Fighter. Baada ya tetesi hizo kuweza kusambaa katika mitandao ya kijamii, mashabiki wameweza kutoa komenti zao kwa upande wao, lakini pia aliyekuwa mpenzi wa Harmonize Jackline Wolper pia ameweza kutoa komenti yake kuhusiana na swala hili la Harmonize kuweza kutendwa na Sarah. Wolper ameweza kufanya mahojiano na Sam Misago na kutoa komenti yake juu ya sakata hili la Sarah pamoja na Harmonize, lakini kwa upande wake yeye aliweza kutoa jibu fupi tu kwamba Sarah ni mlezi wa wana, so ni kawaida kama atakuwa akahamia kwa Mwarabu Fighter. Ikumbuke kwamba hata hapo nyuma Wolper alishawahi kusema kwamba Sarah anatumia pesa zake kuweza kumiliki vijana wadogo, yani na Sarah aliweza kumuonga Harmonize na Harmonize akaweza kutoka kwa Wolper. Baada ya Wolper kuweza kuongea maneno hayo bana, naye Harmonize ameweza kuibuka na kuriposti ile video ambayo Wolper alikuwa anasema kwamba Sarah amezoea kulea wana. Na kwa upande wa Harmonize yeye ameweza kuambatanisha video hiyo pamoja na ujumbe huu ambao umeonekana kwamba si mzuri kwa Wolper na kama ni dongo kubwa sana kwa Wolper. Harmonize ameandika hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Zinaitwa hasira za fundi cherehani Mchaga. Sasa jamani, Sarah wa watu na huyu dada nani ni mlezi wa wana? Akaweka hashtag kikosi A, akaweka majina haya: namba 1 Dallas, namba 2 Mkongo, namba 3 Simba, namba 4 Makochari, namba 5 G Modo, namba 6 Chidi Mapenzi, namba 7 Konde Boy, namba 8 Chazibaba, namba 9 Brown, namba 10 Engine, namba 11 Juxi. Hebu nisaidie kuwatagi kikosi B na C. Wacha niende zangu Mwanza tarehe 12 mwezi wa 5 mwaka 2018. Haya majina ambayo Harmonize ameweza kuyaorodhesha hapa ni baadhi ya watu ambao wanasadikika kwamba walitoka na Wolper. Watu wengi wameweza kucomment tofauti kutokana na posti hii ya Harmonize. Watu wengi wameweza kusema kwamba Harmonize mtoto wa kiume inabidi awe na staha saa nyingine, sio kila kitu kuweza kujibizana na mwanamke. Watu wengi wameweza kumkosoa actually Harmonize kwa kitu ambacho amekifanya. Wewe kwa upande wako unaonaje? Harmonize ameweza kufanya sahihi kuweza kushindana na Wolper, kuweza kujibizana na Wolper? Weka comment yako hapo, bila kusahau subscribe, like na kushare.